Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Na kwanza nimpongeze Waziri wa Sheria na Attorney General na kamati kwa wasilisho zuri linalohusu marekebisho ya sheria mbalimbali. The Written Laws Miscellaneous Amendment Number 2 Bill 2023. Mheshimiwa Spika, kama walivyosema kamati, mswada huu unahusu sheria tano. Lakini kwa kuanzia nianzie na sehemu ya tatu na ya nne ya mswada ambao ulikuwa unahusu sheria mbili za The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act, ambayo baada ya mashauriano na kamati na ofisi ya Attorney General, serikali ilikuwa inataka kubadilisha kifungu cha 35, 36 na ibara ya 37 na 38. Lakini baada ya mashauriano na kuona mantiki, serikali kupitia Attorney General waliomba ku withdraw, na kwa kweli tuwapongeze. Kwa kweli hata wadau ambao walikuja mbele ya kamati yetu, maoni yao mengi sana yalikuwa yanagusa sehemu ya hizi sheria mbili. Kwa hiyo tunawapongeza serikali kwa busara hiyo kubwa kuhusu hizi sheria hizi mbili. Na Mheshimiwa Spika, kulikuwa na sababu nyingi. Kuna kesi zinazoendelea mahakamani, lakini pia kuna kanuni zetu za bunge zinazotuzuia kuzungumzia masuala ambayo yako mahakamani. Lakini pamoja na hayo yote, tunashukuru serikali kwa kuondoa sehemu hizi mbili za mswada. Mheshimiwa Spika, sehemu nyingine ni ya the Atomic Energy Act. Na hapa Mheshimiwa Spika, nipongeze Wizara ya Elimu na kupitia tume ile ya Tanzania Energy Commission, walialika kamati tutembelee Arusha na tuone kituo chetu cha energy. Sijui wabunge wangapi wanafahamu hii tume hii ambayo inafanya kwa kweli kazi nzuri sana. Wanajaribu kuratibu haya masuala ya atomic na kwa kweli wajumbe wa kamati yetu waliotembelea walijifunza mambo mengi sana sana, madhara tunayopata kutokana na simu hizi, microwave na haya mambo yote ambayo yana radioactive element. Kwa kweli tulijifunza sana, na tunaomba hii tume hii iendelee kutoa elimu kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari ili waendelee kujifunza athari ambazo zinatokana na the atomic energy. Na Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema kamati, mabadiliko haya ni kuwezesha tume na kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kuna kifungu cha 10 kinachozungumzia the Atomic Energy Act. Kwanza ukisoma kifungu kile cha 4 kile utaona mabadiliko yake ni kupunguza kiasi cha mionzi kwenye vitu mbalimbali, na hii ni kuendana pia na obligations za kimataifa. Tunajua nchi yetu ni sehemu ya dunia na kuna shirika la kimataifa linaloitwa kuna shirika la kimataifa ambalo lina regulate mambo ya atomic energy, na ili sasa tuondokane na jukumu hili, Mheshimiwa Spika, inaitwa the Atomic Energy Agency, the International Atomic Agency, ambayo mara kwa mara huwa inatoa miongozo ya namna nchi ambazo ni wanachama wanufaike, na msingi wake ni kuhakikisha tu usalama wale ambao wanafanya kazi kwenye vyombo hivi na Watanzania kwa ujumla wanakuwa hawapati madhara ambayo yanatokana na radioactive element. Lakini Mheshimiwa Spika, kifungu cha 11 utaona vile vile vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana kwenye kwa mfano sheria inasema hivi Viwango ambavyo vilikuwa viko exempted ni, kuna kitu inaitwa Becquerel. Becquerel ni jina la science na ilikuwa inasema kati ya 74 mpaka 3700. Sasa kwa mabadiliko haya ni kupunguza sasa kiasi hicho ili kuipa tume hii mamlaka ya kupata kazi kubwa zaidi ya kuweza kuondoa kushughulika na zile vitu ambavyo vina hiyo mionzi kwa moja kuanzia Becquerel 1 na 10, na hii itaongezea kazi kubwa tume. Lakini makusudi haya yote ni kulinda afya za Watanzania. Kwa hiyo tupongeze serikali kwa kuliona hili ili kulinda afya za Watanzania wasipate madhara. Lakini Mheshimiwa Spika, mabadiliko mengine ya sheria hii ya Dar es Salaam Maritime Institute vile vile kutokana na mabadiliko ya sheria iliyofanywa na bunge hili 2021, kuna mabadiliko kutoka NACTE sasa kwenda kwenye institute nyingine ambayo inaitwa ambayo imebadilika jina sasa inaitwa The National Council for Technical Education, kwa kuongeza kitu kinachoitwa Technical and Vocational Education Training. Kwa hiyo mabadiliko hayo sasa itawezesha sheria hii na chuo hiki kiendane sasa na mabadiliko ya sheria. Lakini Mheshimiwa Spika, tukirudi vile vile kwenye the Atomic Energy Act, mtu alikuwa akikutwa na kosa, kwa mfano tume hii ilikuwa na mamlaka ya kumpeleka huyu mtu mahakamani. Kwa hiyo kesi zinakuwa ni nyingi, lakini ilikuwa haina uwezo wa kusanction na kutoza fine wale ambao watakuwa wameviolate sheria. Kwa hiyo mabadiliko haya kama utakavyoona kwenye kifungu cha 72 inawezesha tume sasa kuwa na mamlaka mapana zaidi ya kuweza kucompound kwa mtu ambaye atakuwa amekosea. Tume iwe na mamlaka hayo ya kufanya fine za haraka haraka bila kupeleka mahakamani, na hii itawezesha tume kufanya kazi kwa wakati na bila kuchelewa. Lakini vile vile utaona mabadiliko ya sheria hii ya Tanzania Industrial Research, na hii pia ni kuendana na mabadiliko ya uchumi duniani. Sasa tunajua uchumi sio state controlled peke yake, kuna private sector. Kwa hiyo sharti la sheria hii kabla ilikuwa ni kujaribu ni kuleta assumption kwamba ni serikali peke yake inahusika na mambo ya industrial research. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa kuliona hili mapema kabla halijaonekana kwamba ni barrier. Lakini kimsingi, Mheshimiwa Spika, sheria zetu hizi zingine za 2003, zingine za 1992, kimsingi kutokana na mabadiliko ambayo yanaendelea kwenye sekta mbalimbali, sheria zetu ilibidi tufanye sasa ziendane na standards na miongozo mapya ambayo nchi yetu inapitia. Lakini Mheshimiwa Spika, sharti la kushtaki kwa sheria ilikuwa inasema lazima mtu akikutwa, mkurugenzi anaweza kampeleka mtu kwa mahakama ya hakimu mkazi peke yake, na tunafahamu sio kila mahala tuna mahakama hizi za hakimu mkazi ama resident magistrate. Sasa kuondoa takwa hilo na kusema mkurugenzi huyu awe na mamlaka ya kuweza kumshtaki mtu huyo popote popote kwenye mahakama. Kwa hiyo iwe ni mahakama ya mwanzo, mahakama yoyote ambayo itakuwa kwenye eneo hilo, nadhani itasaidia bodi hii kuwa effective zaidi na itafanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa zaidi. Mheshimiwa Spika, baada ya hayo machache sana, ninapongeza kamati kwa kufanya kazi nzuri sana na napongeza serikali na naunga mkono hoja. Asanteni kwa kunisikiliza.